Atakayefuata ni Mama Naomi. Wapi makofi ya Mama Naomi? Weke music jojo mama.
Wanatana tuungane, tunasema Dadosane, tumechoka.
Haya.
Warhee yooyyaa, Jaruwa yooyyaa, ijoollee Khayima yooyyaa, warra Kwaayaa cuf yooyyaa, isaniin cufa fayyuma, nageenyi badhaadha, gammachuu qabdu, nuun cuf tokkoyyuu galatooma. Your Excellency Governor wetu, Majority Leader. Oh, okay. Governor wetu, Majority Leader ambao ni rafiki yangu sana, Majority Leader wa Senate ambao ni kijana wangu na tulikuwa Senate pamoja, waheshimiwa wengine, mheshimiwa wetu Raso, mheshimiwa Senator, businessman wetu Abduba, na ninataka kusema CEOs na watu wetu wa serikali ambao wako hapa, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa sababu serikali yetu siku ya leo iko wapi? Iko wapi? Kama hatungechagua William Samoei Ruto, je, ndege ya serikali ingekuwa inateremka hapa kila siku? Kama hatungechagua president wetu William Samoei Ruto, je, general yetu Faruk angekuwa anakuja hapa mara kwa mara? Kama hatungechagua William Samoei Ruto, tungekuwa na ma CEOs na watu wengine wakubwa kubwa kwa government kama sio William Ruto. Na siku ya leo viongozi wetu, nataka kuwaambia kwamba katika hii kaunti ya Marsabit, kura ya president hakuna negotiation, hakuna mtu mwingine atakuja kupigania. Sisi kama watu wa Marsabit tumesema ni William Samoei ni fire, si fire? Kindiki Kithure ni fire, si fire? Na je, mama ni fire, si fire? Thank you so much. Nataka kusema hivi, tumechagua serikali ambayo inatupenda. Wakati wanaajiri walimu, lazima watoto wetu wakuwe hapo. Kama sio William Samoei Ruto, angeajiri vijana wetu? Kama sio William Samoei Ruto, tungeajiriwa jeshi? Kama sio William Samoei Ruto, tungepewa askari? Basi ndio sababu tunasema William Samoei Ruto ni two term. Nataka kusema mambo ya UDA. Hivi sasa kuna registration inaendelea. Ninajua ya kwamba ma MCAs wote watakuwa UDA. Ninajua ya kwamba women reps wote wenye yule atapata atakuwa ni chama yetu. Ninajua ya kwamba yule atapata senator ni wa UDA. Na waomba tu register. Na waomba tufanye nini? Register aspirants wote tarehe 4 tunatakikana kule wapi? Nairobi. Niko na jambo moja ya kusema leo, sitaongea sana. Kuna mtu juzi, kuna mtu ambao tulimtoa kazi, yule ambao tumempatia jina ya Wamunyoro. Ati alisema hivi, wale watoto ambao wanatoka hapa ati wasiende Kenya High, ati kwa sababu sisi tunakula pesa zetu na hawa wamejengewa shule na viongozi wao. I want to correct that man, kwa sababu kila wakati yeye ni muongo na anasema uongo. Hizo mashule anajivunia imejengwa na colonial government. Hizo mashule ilijengwa kabla hata ya yeye kushika uongozi. Hizo mashule imejengwa kabla hata ya devolution kuja. Ati kutuambia watoto wetu hawawezi kwenda Alliance, Watoto wetu hawawezi kwenda high school, Kenya High, ni kujidanganya na ni ndoto ya uongo. Ninataka kumwambia hivyo, watoto wote wetu ambao wanaenda Kenya High ama Alliance ama mashule zozote ambao walikuwa ni rifatu, hawaendi ati kwa sababu wanatoka hapo. Wanaenda kwa sababu ni akili yao ndio imewapatia hizo. Ni akili yao imewafanya washindane na yule mtoto ako Kiambu. Na kama max yao imewapatia, je, yeye ni nani kutuambia ati wasichana wetu na vijana wetu hawawezi wakasomea hizo mashule? Nataka kumwambia hivi, Mirima mwenyewe imemshinda, apambane na hali yake huko, na sisi tujipange hapa na William Samoei Ruto. Ninamalizia sasa. Ninamalizia sasa. Nikimalizia, nataka kusema ya kwamba ni wakati wa jilali, Ramadhani inakuja, tuombeane, Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuvuka vizuri. Amma tadhaamsaa jedhan. Tadhaamsaa jedhaani. Waan keen kaaniin jedhu mallakis. In jedhaani. Tagala mootii jedhaani. Tagala mootii jedhaani. Dhagaa duub. Akka kiikaan jedhe. Dheeraa yalaaledha. Gabaabaa yalaaledha. Qalla yalaaledha. Furda yalaali jedhe. Tiyyoo teessanii caalaa jedhe. Waan nu dura kaan. Waan nu dura kaan. Gaafa naaneen jenna. Maama akkasiyyuu. Tani saniin jedhi duuba tamiishoti. Guyyaa onanaan hospitaala Sololo banu yaane. Nu keessa namni tokko ka barcuma kan kadhatu. Nu keessa namni tokko barcuma kan kadhata kan jedhe. Gaafa naan cufnaatu fuutii jedha. Ana ammoo waan an gaafa naan jedhu. Abbaan cufsi kadhatan cuftuufiifi. Ana ammoo kura kan kee fedha isanii cuftiin ajaaraa horaa bulaa deemanaa.
Aya. Aya. Wewe. Aya, tusikie mama anatoa pesa ngapi?
Nalleeni akka maamaa teessaniititti 300,000tiin isanii dhufe harkinaadhaana.
Aya. Huyo mama ako sawa. Ile mimi nataka wacha watu wajiuze kwa watu ya Marsabit. Nyinyi ndio mtaamua. Sasa nyinyi mkimaliza kuonesha pango ya mama, yeye tumemsikia. Tumemsikia mama. Si yako sawa? Si ameuza vizuri? Na ameleta vizuri? Mama ako sawa, si sawa? Asante sana mama wetu.